Zinazotumika mpirani, miongoni mwayo ni kupiga kutoka mbali, na utakumbuka Namungo wakiwa pale nyumbani sio timu ya mchezo mchezo pale, wanakuwa ni wagumu mno na wanacheza kwa tahadhari kubwa, lakini pia wamekuwa wakifanya vizuri muda wote. Sasa nafikiri Polisi Tanzania timu inayocheza mpira mzuri msimu huu, Polisi Tanzania mpira wa kitabu sana. Sasa nafikiri kutokana na namna jinsi Namungo walivyo na beki nzuri, wana goalkeeper mzuri Raza Kabarora. Kwa hiyo nadhani walijua lazima tuende na plan A, B na C. Sasa Rashid Juma mchezaji mdogo, lakini tunakumbuka alikuwa Simba, amecheza mpaka ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezaji ambaye ana exposure kubwa, ana experience kubwa. Sasa cha ajabu alijua. Nakumbuka mechi ya Polisi Tanzania versus Azam alicheza lakini alitolewa na Polisi Juma, sorry, Rashid Juma mchezaji ambaye akipata mwanya anapenda kudrive sana kwenye open space. Sasa nadhani hakutaka kufanya hilo litokee, lakini pia mwalimu Hamsini, Malale Hamsini huenda amemsaidia kwenye 1 2 3 kwenye style of play ili awe na variation, awe na mitindo tofauti tofauti.
Naam.
Lakini pia mchezaji mwenye akili wakati mwingine unaangalia room, nafasi niliyoipata naweza nikaitumiaje. Na makipa wengi duniani mipira ile inawasumbua sana ya mbali, kwa sababu unakuwa na miscalculations nyingi. Mpira unakuja umenyoka, mara nyingi huwezi kujua, huwezi kudetect speed yake ikoje. Kwa hiyo inawezekana ile goli la jana ni kama lilimshtukiza goalkeeper wa Namungo, lakini kwa ni bao zuri ambalo linaonyesha ukomavu wa mchezaji.
Lina lawama kwa nani bao, namna ya bao lilofungwa ni kipa au ni jamaa drive peke yake kama sekunde 5 hivi?
Obviously ni walinzi, kwa sababu sekunde 5 kwenye mpira ni muda mrefu sana ule. Mtu anapo touch ya kwanza ile inataka walinzi wamefika. Kwa hiyo kukua na kulegea kwenye idara ya ulinzi, kwa maana ya ulinzi shirikishi, tunaita combined defense system. Sasa kama hiyo system haikufanya kazi, maana yake ni kwamba alikuwa anacheza man to man. Sasa man to man ukiachwa, mtu akipinduka na Rashid Juma na speed, anaamua kupiga kabla hujamfikia tena. Kwa hiyo huwezi kumlaumu goalkeeper, lakini kabla goalkeeper, kabla mpigaji apiga, walinzi mlikuwa mnafanya kitu gani? Ndio maana mara nyingi magoli yanaweza kafungwa, watu wanakimbia kumlaumu goalkeeper, lakini uangalie chanzo cha goli lilikotokea. Anaweza akasababisha goli center forward wa timu yenu kwa uzembe wake tu wa kutofanya marking, mtu akatoka kule akapiga pasi ya kwanza ya pili kamba. Kumbuka goli la Namungo alomfunga Coastal Union, ilikuwa ni mpira wa kwanza, wa pili uliondoka, Bryce akapiga kamba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima uviassess. Kwa hiyo tunaangalia uwanja mzima kabla ule goli halijaingia, mazingira yalikuwaje.